Waliomchoma. Kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mstari wa 8, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, aliyekuweko, atakayekuja, Mwenyezi. Mstari wa 10 mpaka 16. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni pake na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru. Sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume. Kufa kaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa. Asubuhi hii ya leo nataka nizungumze sifa 10 za Yesu aliyetukuzwa baada ya kufufuka kwake. Sifa 10 za Yesu aliyetukuzwa baada ya kufufuka kwake. Yohana Mtume, mwandishi wa vitabu vyote vya Yohana, Yohana Mtakatifu, zile nyaraka, na kisha anaandika kitabu cha Ufunuo. Ni huyo Yohana Mtume, mwanafunzi wa Yesu, ambaye Biblia inasema alikuwa mdogo kuliko wote, na alikuwa anakaa kifuani pa Yesu wakati wote. Akina Petro, kama kulikuwa na jambo lolote gumu na kumuuliza Yesu, walikuwa wanamtumia huyo Yohana Mtume, wanamwambia muulize mwalimu juu ya 1 2 3, sababu yeye alikuwa anakaa kifuani pa Yesu daima. Kaona hata baada ya kipindi kile katika maneno saba ya msalabani, maneno saba ambayo Yesu aliyasema akiwa pale msalabani, mmojawapo ni neno alilomkabidhi yule Yohana Mtume kwa Mariamu, na Mariamu akamkabidhi kwa Yohana, akasema, mwana tazama mama, na mama mtazame mwanao. Kwa alikuwa anamkabidhi Yohana mikononi mwa Mariamu, na Mariamu pia mikononi mwa Yohana. Na ndiye huyu ambaye Biblia inasema kwa ajili ya ushuhuda na kwa ajili ya msimamo wake thabiti wa bila kuyumba. Kitaka kuona watu ambao walikuwa na misimamo isiyoyumba ni Yohana Mtume. Kwa na msimamo usioyumba katika kuisimamia kweli ya neno la Mungu daima, siku zote za maisha yake. Ndio maana unaona hata nyaraka zake anaziandika kionya watu wasifanye dhambi, bali wamche Mungu katika roho na kweli. Anakemea maovu, anaonya kwa bidii, anasema atendaye dhambi hajamwona Mungu, maana aliyemwona Mungu, aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Anapozungumza aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, maana yake nini? Na huko Biblia inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Anarudi kwenye lile eneo la ile Yohana 1:12 nasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Unaposhuka pale anasema si waliozaliwa katika mwili na damu, bali waliozaliwa na Mungu mwenyewe. Wamezaliwa na Mungu mwenyewe, hao ndio wanaoitwa wana wa Mungu baada ya kuzaliwa mara ya pili. Maana yake huyu mtu ambaye amekwisha kuzaliwa mara ya pili anatakiwa asiwe na hamu, asiwe na shauku, asiwe na muda wa kutenda Mara ya pili na Mungu mwenyewe. Ndio maana Yohana anazungumza katika nyaraka zake. Soma waraka ule wa kwanza, utaona jinsi ambavyo Yohana amebeba jukumu kubwa la kuwaweka watu sawasawa. Hawa waliozaliwa na Mungu wanatakiwa waishi namna gani? Msimamo wa Yohana ulikuwa hauyumbi. Bwana Yesu na asifiwe. Na mimi msimamo wangu katika kuliongoza kanisa la Bwana hautayumba, utaendelea kuwa imara usiku na mchana, kuisimamia kweli ya neno la Mungu, kwa sababu tukishaanza kuipotosha kweli ya neno la Mungu hatutabaki salama, kuanzia mimi mpaka wewe mwenyewe, hatutakaa salama. Watu wanasema alivyo kuhani, Biblia inasema alivyo kuhani na ndivyo watu wake wanavyokuwa. Mimi nikipotoka, maana yake wao wameshapotoka. Ni rahisi kukupotosha, na ukishapotoka maana yake mbinguni hauendi. Lakini nikikuelekeza ukweli, hata kama utauchukia mwanangu, hiyo ni dawa pekee ya wewe kumwona Mungu. Ukweli ni dawa pekee ya wewe kwenda mbinguni. Na mimi siwezi wala sijajua kusimama na uongo kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, wala kuligushi neno la Mungu, wala kuligushi neno la Mungu. Sijaitiwa hayo, nimesimama na nimeitiwa nikuelekeze kweli ya neno lote la Mungu, ili kama unataka kwenda mbinguni uende, na kama umeahirisha kwenda mbinguni, basi iwe ni juu yako mwenyewe. Yesu anasema, tazama naja upesi, na kila jicho litamwona. Anapokuja, anakuja kufanya nini? Anakuja kulichukua kanisa lake. Kanisa lake ni lipi? Ni wale waliokubali kuishi maisha ya kumfanania Kristo, maisha matakatifu. Hilo ndilo linaitwa kanisa ambalo ni mwili wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye kichwa cha kanisa. Sasa anakuja kulichukua kanisa lisilo na mawaa, kanisa lisilo na madoa, kanisa lisilo na kunyanzi, kanisa ambalo halina hatia ndani yake, ni kanisa takatifu. Maisha yako na maisha yangu lazima yabebe dhana ya utakatifu, yabebe wazo la utakatifu. Bila utakatifu hakuna mtu atakayemwona Mungu. Bila maisha safi hakuna mtu atakayemwona Mungu. Sikiliza, Yohana anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Biblia inasema mkimfuata mwili mnataka kufa. Maana mwili unatamani sana ukishindana na roho, na mwili mambo ya rohoni hauyawezi. Mwili mambo ya rohoni hauwezi kwenda nayo. Wenyewe ni mwili unajijua kabisa kwamba ni mavumbi na mavumbini utarudi, na ndio maana unakuvutia kwenye dunia, unakuvutia kwenye mawazo mabaya, unakuvutia kwenye kufarakana na Mungu, kwa sababu wenyewe unajua ni mavumbi na mavumbini utarudi, lakini roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Yohana hakuumba. Ndio maana kwa sababu ya kusimama kwenye kweli ya neno la Mungu, moja, Mungu alikuwa pamoja naye. Miongoni mwa wanafunzi wa mwisho kabisa kufa katika uzee, amekufa katika uzee. Sikiliza, wanafunzi wengine wote wamekufa kupitia mateso makali, akina Petro kudhulumiwa, akina Bartholomayo kuchuma ngozi na kutupa kwenye mapipa ya mafuta yanayochemka, na akina Marko kupigwa mishale, na wengine akina Paulo wamekatwa vichwa kwenye visiki vya miti, analazwa alafu anakatwa kichwa. Unafikiri ni ng'ombe, ni nyama ya ng'ombe kwenye bucha. Wamekufa katika stahili mbalimbali za mateso makubwa, lakini huyu Mungu alimuhifadhi, amekufa katika uzee wake. Sikiliza, kifo kilishindikana kwake.
Miongoni mwenu hawataonja mauti. Wanafunzi wakageukiana wakasema, huyu bila shaka anamsema Yohana kwamba ataishi milele. Akasema, hata kama ningesema yawapasa ninyi nini, acheni hilo neno. Alikuwa anazungumza kwa habari ya Yohana kufa kifo kile cha uzee wake. Bwana akisema iwe inakuwa, na akisema no ni no. Sikiliza, Yohana kifo kilishindikana. Huyu jamaa wakamchukua, wakachemsha pipa la mafuta, wakadhani kwamba anaweza kaondoka kama Bartholomayo. Walipochemsha pipa lile la mafuta wakatupa humo, Yohana hakufa, kabaki katoka salama kama kina Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye ule moto, kama Danieli kwenye tundu lile la simba akatoka akiwa salama. Biblia inasema ule moto, hata vichwa vyao, hata nywele zao, hata mavazi yao hayakuonekana harufu ya moshi. Kwa sababu nini? Bwana alikuwa pamoja na watu wake hata katikati ya moto mkali. Simba walishindwa kumlarua Danieli kwa sababu hey, Bwana alikuwa pamoja na Danieli, alafu akazima mishale ya simba wale, wakawa marafiki wa Danieli katika lile tundu la simba. Angalia wale wengine waliotupwa nje ya Danieli, simba waliwararua wakiwa juu kwa juu, wakawamaliza wote kwa sekunde chache. Kwa sababu gani? Ndani yao hawakuwa na Mungu wa kweli. Yohana kichwa cha mafuta kilishindikana, kilishindikana, wakamchukua. Ndipo hapa sasa wakazani ndio wanaomaliza kumtupa katika kisiwa kilichokuwa kinaitwa Patmo. Kile kisiwa, historia inasema ni kisiwa kimoja kibaya mno, kimejaa majoka mazito makubwa yaliyokuwa yanaishi kwenye kile kisiwa, na ukazani kwamba sasa kwa kumtupa kwenye kisiwa cha Patmo, huko ndiko sasa akutana na yale majoka, alafu yamwage sumu zao yammaliza Yohana. Nyoka zilishindwa kumaliza Yohana. Wakati yuko kwenye kisiwa cha Patmo ametupwa, Biblia inasema na alikuwa katika roho siku ya Bwana. Yuko wapi? Patmo. Patmo, kisiwa cha mateso. Patmo maana yake mateso, mahali pa mateso makali, mahali ambapo hapana usalama wowote kwa mtu yoyote anayetupa kwenye kisiwa kile. Na hii ilikuwa ni kama adhabu sasa ya kunyongwa kwa mhalifu yeyote aliyeshindikana. Maana hii ilikuwa ni adhabu ya kunyongwa kwa mhalifu aliyeshindikana. Kwa hiyo walipoona Yohana ameshindikana, wamemtia kwenye pipa la mafuta, imeshindikana. Bado ameendelea kusema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu. Kila roho ikirio ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo inatokana na Mungu, na kila roho isiyokiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo ni roho ya mpinga Kristo, hiyo ni roho ya mashetani. Ulikuwa msimamo wa Yohana. Walipoona imeshindikana, wakaona sasa wamtupe kwenye kile kifungo cha kunyongwa, yaani adhabu ya kunyongwa, ili akanyongewe mbali na ile majoka katika kisiwa cha Patmo. Sikiliza, Yohana ametupa Patmo. Yesu hakumwacha Yohana. Yohana alipotupa Patmo, na Yesu naye akamtokea Patmo pale pale. Yesu akamtokea. Sikiliza, toka Zaburi 23 anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Oh, kando kando ya majani mabichi Bwana hunilaza, kwenye vile vijito vya utulivu, huko ndiko ambako Mungu anafanya.